Inasemekana kwamba ana tatizo binafsi na Kibwana Shomari, na ndio maana hatumuoni kijana akicheza licha ya kwamba uwezo wake ni mkubwa, na inasemekana hata mazoezini pia anafanya vizuri sana. Dennis Nkane anakuwa shifted kutoka anapocheza anacheza namba 2. Kibwana Shomari yuko pale, ambaye kwenye mchezo wa Tabora namba 4 alicheza Khalid Aucho, ambaye hata Kibwana anaweza kucheza hiyo namba.
Kwenye hilo mimi namheshimu coach kwa sababu niliwahi kumsikia anasema anamchagua Nkane kwa sababu anamuona na uwezo mzuri wa kushambulia kwa Kibwana. Hilo neno. Kwa hiyo kumbe yeye alitaka talent ya mchezaji anaweza kushambulia akiwa beki, na ndio maana akikosekana Yao Yao, option yake ya kwanza ni Max kumcheza wing back wa kulia. Watu wamuonaje tu. Max anacheza wing back ya kulia, akikosekana Yao Yao kwenye mfumo wa mabeki watatu. Atamtumia Dickson Job kwenye hiyo namba mara chache, ni kwa sababu anataka ku maintain shape ya mabeki watatu. Muda ambao Max akiwa wing back anapanda kushambulia, Job anasogea hivi kidogo kuua hii side. Kwa watu wanamuona Job kama ndio yupo, lakini kimsingi Max ndio yupo. Kuna time alimtumia hapa mechi ya Ethiopia alimtumia Musonda mara moja. Kuna time anamtumia Nkane, anamtoa bench kama mechi tatu hivi. Afia Singida akamwanzisha Kibwana kumtumia. Lakini tu kweli Kibwana ana nafasi mbele ya Yao, tukiwa kweli.
Kwa hiyo hapana.
Kwa Yao, ye Kibwana alishai kumpost Yao akaandika kazini kwangu kuna kazi.
Yeah.
Msimu uliopita jamaa alitoa assist 7 nyingi sana kama Kibwana ni mchezaji anayekaba sana, ndio maana aliendana na Nabi. Ni mtu ambaye anakaba mara chache anavuka mstari, na hata akivuka sio mzuri sana wa kucross. Si across nyingi moja, pili sio zile ambazo nyingi zikipigwa zinamfikia mtu.
Yeah.
Ni mtu ambaye ana cross kwamba imebidi sasa, lakini kuna watu ni wataalamu wa hizo kazi ambaye ni mtu kama Kwasi Atula Yao Yao. Kwa hiyo kwa issue ya Kibwana, watu wa Yanga wanaikuza kwa sababu walizoea kumuona Kibwana anacheza. Lakini in reality lazima uheshimu maamuzi ya kocha. Hata wewe ungekuwa kocha, kuna siku ungeamua unavyoamua kuhusu Kibwana. Wewe ungesema Kibwana umpeleke namba 4, si ndio? Kulikuwa kuna Bakari, kulikuwa kuna Azizi. Azizi naye angesemaje?
Bana.
Umeelewa? Kwa hiyo scenario ziko hivyo. Kwa hiyo issue ya Kibwana, coach yoyote ana hiyo. Labda mimi nikuulize swali wewe. Kuna coach ambaye hajawahi kuwa na shida na mchezaji dunia hii?
Mara chache sana na sidhani kama yeah, kweli.
Hayupo, yani hajazaliwa. Guardiola aligombana na Zlatan. Zlatan mchezaji mbovu.
Sio mbovu.
Zlatan alisema mimi nacheza naona pasi nyingi zinaenda kwa Messi wakati mimi ndo striker. Ugomvi ukaanzia hapo.
Yeah.
Umeelewa? Haya.
Mourinho na Cristiano.
Kuna time Mourinho na Iker Casillas akamletea David Lopez, Diego Lopez keeper.
Yeah. Yeah.
Wapo wachezaji wana scenario nyingi. Sir Alex Ferguson uzuri wote wa Beckham, kuna time waligombana. Umeelewa? Mambo ya mpira. Kocha anakuwa na decision. Sisi wa nje tunapenda kudictate decisions za watu wa ndani ambazo sometimes ni very za kiprofessional kabisa. Yupo Farid Musa enzi za Nabi alikuwa anakaa bench, ila Nabi alikuwa anamtumia Farid namba 3.
Yeah.
Farid alikuwa winga kulia, winga kushoto. Kuna time alikuwa anamtumia Kilaka kama kiungo. Kuna mtu alilalamika, mbona alihamishwa majukumu na alikuwa achezi sana mbona, si ndio?
Fine.
Sasa hivi Yanga wamemuongeza mkataba. Kwa hiyo ukiangalia scenario moja unaweza ukaiona moja. Haya, Msheri anadaka lini?
Bana,
Khomeini kadaka mechi ya Kosi utamuona lini? Lakini Diarra ni bora. Na ili Diarra atoe kipa tuzo kipa bora, inabidi awe na clean sheets nyingi kikanuni. Anazipataje kucheza mechi nyingi ambazo zitamkata Msheri, zitamkata Khomeini unless they prove otherwise. Kimataifa the same. Kwa hiyo Diarra inabidi acheze mpaka aumie na ingie kipa mwingine au underperform.
Yeah.
Juzi wametoka hapa Baka na Job. Baka red card, Job kadi tatu za njano. Amecheza Mwamnyeto, amecheza na Aziz. Mwanzoni wa kuruhusu Aziz kaumia katoka kaingia Uchu. Yanga amefungwa 3.
Yeah.
Lakini Bakari nahodha amepoteza nafasi.
Yeah.
Kwa hiyo kocha anaweza kutumia mfano kwamba kuna wachezaji mimi siwezi kuwafanyia rotation kwa sababu uwezo wao huwezi kutafuta mbadala. So kila mtu, so kila mchezaji Yanga na mbadala ambaye anaweza kutoa ile quality. Upana wa kikosi tunataja tu, lakini kuna sehemu dunia nzima iko exceptional. Madrid wakimkosa Vinicius it's another story.
Yeah.
Wakimkosa Liverpool, wakimkosa Mo Salah, hiyo sio Liverpool ambayo tumezoea. Ukienda Bayern wakimkosa Harry Kane kwa sasa that's another story. Inter Milan ukienda ukimkosa Lautaro Martinez the same. Kwa kila timu ina mchezaji aidha mmoja au wangapi ambao ukiwakosa.
Yeah.
United ukimkosa Onana, jazi linazama. Umeelewa? Kwa Yanga ukimkosa Diarra huwezi kupata Diarra golini kwa zaidi alikuwepo. Ukimkosa Bakari na ukimkosa Job na Baka at the same time, majibu tushayaona wote.
Yeah, kabisa.
Kwamba yani ukimuuliza kiongozi wa Yanga tu anakwambia tuwapongeze Azam au Tabora ametucheza vizuri, Tulikosa backline yetu yote. Kwa hiyo wanajua wale huwezi kureplace.
Mm.
Na hiyo kwenye backline ndo Kibwana Shomari yupo.
Yeah.
Kwa Gamondi tunaweza tukamsema tu kwa sababu tunaweza kuongea. Lakini in actual sense sio kila mchezaji you can replace. Au tu anakaga nje anacheza Salum Abubakar sure boy. Zipo moments tunaona kabisa hapa Yanga wana miss Alidi.
Yeah.
Kuna technical fouls Babu Kajo hazichezi.
Yeah, sure.
Unajua hapa kweli leo sio Aucho huyu.
Mm.
Lakini what if leo Yanga tu wacheze wamtoe Stephane Aziz? Yule ambaye yuko kwenye form.
Yeah.
Msimu uliopita alikuwa Aziz, alikuwa Pacome, alikuwa Max, lakini aliyefunga sana alikuwa Aziz.
Kwa yeah.
Aliyeassist sana timu yao yote alikuwa Aziz.
Yeah.
Kwa he is exceptional.
Yeah, sure.
Hao wengine wanaweza kukusaidia kuwin mechi kwa namna fulani, lakini mechi ikimhitaji winner, wakimisi Aziz, hiyo ni Yanga tofauti.
Yeah.
The same kwa Simba. Ukiwaona timu yao inavyocheza kwa sasa hivi, kwa sababu wanajitafuta, unaweza kuhisi kila sehemu kama hamna mtu.
Yeah.
Umeona? Mtu yote akikosekana anaweza akareplace huku. Labda wana upana wa kikosi ambao tunahitaji kuuona kwa ukubwa, wakikosekana wengi itakuwaje?
Mm.
Maana sasa hizo wamemkosa tu Kagoma kidogo, tumeona na wachezaji wamereplace. What if baadaye wakikosa wengi itakuwaje? Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo mimi nadhani issue ya Kibwana, ugomvi upo siwepo, Kibwana anazidiwa uwezo wa mbali na Yao Kouassi Attohoula, na Yao Kouassi hana mbadala level yake, na ndio maana Max analazimika kucheza kama wingback ya kulia at least kufidia ubora ambao Kouassi anatoa.
Mm. Okay. Tukimalizia hapo kwa Young African, inasemekana ili jahazi la kufunga goli tatu limeondoka na Musa Ndau na nafasi yake inaweza ikachukuliwa na Molin. Kwa mfumo ambao alikuwa anacheza KMC ama uwezo wa Molin binafsi, ni kocha ambaye ataenda kumsaidia vizuri Gamondi na kuifanya Yanga ifike nchi ya ahadi.
Kumsaidia, kumshauri, kumsaidia kupokea alichoambiwa na afanya kazi, anaweza kufanya.
Yeah.
Anaweza kufanya kwani kumtathmini kocha msaidizi huwa kuna ugumu, unless kocha mkuu akiri mwenyewe kwamba mimi unaniona mimi, huyu ndo brain yangu, hapo unaweza kaongea.
Yeah. Yeah.
Lakini mtu kama Carlo Ancelotti anasifiwa, lakini mtu wake wa mbinu ni yule mwanaye kumzaa mwenyewe, anakaa naye pale kila muda. Ndo anamwambia bwana coach, hii mechi tunahitaji striker. Kama ile mechi ya Bayern, Ancelotti ndo alisema bwana kijana wangu aliniambia tunahitaji striker sababu defenders wa Bayern wanatoka out of position.
Mm.
Na alivyoingia Uselo akapiga goli hizi, timu ikaondoka finali.
Akatia mbili, yeah. Mm.
Kwa ni mpaka coach mwenyewe admit. Kinyume na hapo tunawaona tu wako pamoja, tunawaona tu kwenye labda kuelekeza hapa na pale, ila tukiamini mbinu zote za kocha mkuu.
Mm.
Kwa ni kuna ugumu wa kumuongelea kocha msaidizi na kumaliza maneno. Lakini kingine sijui Musa Ndao anaondoka kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ni msaidizi tu, kumbuka.
Mm. Yeah.
Kama mkuu anabaki ambaye anafanya all decisions, manake Ndao sijaona shida yake hapo.
Mm.
Labda zile issue za discipline mbovu, lakini Gamondi pia nazo.
Anazo for sure.
Kwa Musa sijui sana sana, mimi najua kuna urafiki katikati ya engineer na Molin.
Okay.
Ni watu ambao wanafahamiana. Nimepata habari ni marafiki. So yawezekana kwenye kutafuta nani akae, ameona mchague Molin ambaye alipita Azam kama kochi mkuu, kapita KMC msimu wa pili huo, kavutiwa na style of playing, kaona mweke. Lakini zipo story kwamba kuna mwaka
Mm.
2020, 21 Yanga walifungwa na Rivers United ya Nigeria, walitolewa.
Yeah. Mm.
Ile mechi uongozi wa Yanga ikiwemo Rais Hersi walitaka kumtimua Nabi, lakini nikapata habari Garib alisema doze kwanza, timu inahitaji wengi wape, kwa sio rahisi kupata muunganiko, tumefungwa, hebu ngoja tuwaone huko mbele itakuwaje.
Mm.
Ilivyo bahati, Nabi akaicontrol Yanga hajawahi kutokea, akaicontrol.
Yeah.
Lakini kwenye ile process alivyokuwa anashinda goli moja moja moja, watu wanachoka. Kipindi cha pili akawa anaulizwa, mimi nilipata taarifa za Kikachero, Nabi atakiwa kutoka na kwenda pale alikuwa Cedric Kaze ambaye alikuwa ndo anarudia mara yake ya pili.
Mm. Mm. Yeah.
Cedric Kaze mwanzoni Nabi alimkataa kama msaidizi. Mimi alivyokuja ikajulikana Nabi atatolewa. Hivi vikabadilikia hewani.
Yeah.
Kwa akajikuta na Nabi ana kazi, ikabidi litoke wazo la Kaze kuwa kocha msaidizi. Muda wote Zahera kwa vijana.
Mm.
Kwa hiyo Nabi alimuopti Zahera. Zahera ndo akamwambia bwana, hapana siwezi, niko na project za huku. Na hata Nabi mwenyewe alipokuja kuona CV ya Zahera akaona kweli huko, umeona.
Mm.
Lakini wakaanza kufanya kazi na kazi, hawakuwa wanaelewana.
Yeah.
Ilifika time ilikuwa uvurugu, lakini at the end walikuja kila mtu akakaa kwenye line. Unajua matokeo uwanjani yanavyobadilisha vitu vingi.
Yeah. Sure.
Yanga amefungwa ndo tunajua Gamondi alikuwa sijui anapeleka watu saa 24 kabla ya game.
Mm-hmm.
Tumejua Gamondi ashauriki baada ya Yanga kufungwa, mind you.
Yeah.
Kinyume na hapo Gamondi alikuwa anaitwa master, anapostiwa kila leo na kila kiongozi wa Yanga alikuwa anamkubali.
Mm.
You see? Kwa hiyo ikashindikana kutoka Nabi. Matokeo ya uwanjani yakamlinda mpaka alipoamua kuondoka mwenyewe kwenda kutafuta ofa.
Yeah.
Kwa hiyo hii ya Molina itazama ni namna hiyo. Yawezekana Yanga kwa sasa wameona huyu aje. Siku atakayomnyoa Gamondi wapate mtu ambaye anaweza akawashikia kwa muda huku wanamtazama, je, ataweza? Ikishindikana ndo amrudishe kwenye usaidizi au kurugenzi wa ufundi, alete kocha mwingine.
Okay.
Kwa hiyo mimi siitazami kama tu kocha msaidizi sijui nini. Naamini kuna kitu wamekiona kwa Molina, wanataka awasaidie.
Okay. Tu cross border kidogo sasa tumalizie hapa. Fadlu ametaka mechi yake na Pamba isiahirishwe. Watu wameshangaa sana hilo tukio. Watu wanatamani kupata time ya kujiandaa na michezo ya kimataifa, lakini kwa upande wake imekuwa tofauti. Hii luxury anaitoa wapi? Ni upana wa kikosi alionao, kikosi chake ni bora, na Simba pia tunawatazamaje kwa ujumla?
Unajua wiki itaenda ya pili wanapumzika kwa sababu ya international break.
Yeah.
Simba wametoa wachezaji wanne tu kimataifa.
Mm.
Kama umesajili wachezaji 28, 24 unashindwa kufanya wacheze mechi ya Pamba.
That's great.
Is that a logic kweli?
Yeah.
Wachezaji 24 huwezi kucheza mechi ya Pamba. Huko anaja kuwasajili hao wachezaji.
Yeah, sure.
They are not enough. So akosea heshima Pamba, lakini Pamba kiuwezo haiko level moja na Simba.
Mm.
Kwa kama ana 24 ashindwe kucheza mechi ya Pamba. Mechi ya Pamba ni tarehe 21. 26 wanacheza mechi. Kama sio 27 wanacheza mechi.
Mm.
Mechi hizi siku zote upumziki. Tena mechi ya nyumbani, unatoka Mwanza, unapanda ndege, unarudi hapo, unapumzika siku moja, una siku 4 au 5 kuelekea.
Mm. Yeah.
Kocha yeye ameona inawezekana, kocha ameona anahitaji haya mazoezi anayopumzika hapa wiki mbili, wapate test yaone, kwa sababu na yenyewe relaxation ya muda mrefu sio nzuri, ngumu kukeep hii fitness.
Mm.
Simba ashaye kupumzika hapa na Kaizer Chiefs siku 10 wakapewa 3 hapa. Simba ashaye kupumzika siku 7, sijui alicheza na nani, wakaja wakapigwa za kutosha.
Mm.
Kwa hiyo wana mifano haya ya kupumzika muda mrefu haiwalipi.
Yeah.
Kupumzika muda mrefu haikugarantii kushinda
Okay.
au kufungwa vile vile.
Mm.
Wala kupumzika muda mfupi kutafuta fitness ucheze na Pamba upate fitness ucheze na nani haikugarantii kushinda. Game plan ya uwanjani ilo nzuri dhidi ya opponent, quality players ulionao ambao wanaweza kuexecute game plan kwenye hiyo game na kufanya ukashinda mechi.
Okay.
Yeah.
Okay.
Kwa wenzetu wamehama huko.
Right. Tumzungumzie kidogo Jean Charles Ahoua, tunamalizia. Hafanyi vitu vingi sana uwanjani, sio mchezaji ambaye utategemea anafanya vitu labda anavyofanya Pacome, lakini namba zake zimekuwa kubwa. Unamtazamia kuwa MVP wa ligi yetu?
Performance labda hii iendelee.
Mm.
Labda iendelee na timu yake anayoichezea iwe bingwa. Hapo watakuwa kwenye nafasi, lakini it's too early kusema.
Yeah.
Michezo 10 bado kuna michezo 20. Vitu vingi vinaweza vikatokea hapo katikati. Lakini kama ulivyosema kwamba kuna vitu vingi afanye, ni kwa sababu watu wanamlinganisha na aliyetoka kwenye nafasi kama hiyo ambayo ni Clatous Chama.
Yeah. Yeah.
Yeye alijaliwa feints, alijaliwa pasi ya goli, alijaliwa utundu wa kucheza na mpira, alijaliwa vision kubwa uwanjani, alijaliwa kupeleka pasi kwenye sehemu ngumu na kuzitoa sehemu ngumu kupeleka sehemu rahisi kwa wenzake na kufunga kwa ustadi.
Yeah.
Hivi vitu sio vya Jean Charles. Jean Charles ni mkimbiaji zaidi, ni mtu ambaye anaathiri mchezo kwa kutumia kasi na wala si kuutumikisha mpira kufanya vitu vingi.
Mm.
Kwa hiyo ni utofauti mkubwa wa uchezaji. Anacheza nyuma striker, anacheza pembeni. Akikiwa nje ya box anahitaji playmaker afanye movement, yeye aone movement, aha, hii pass nikienda pale inaweza kawa cross, inaweza kawa nje, kwa mimi nisimame hapa nifunge kwa shoot.
Yeah. Mm.
Huyo ndio Charles. Lakini Chama anakuwa sehemu ya build up.
Mm.
Anaenda anapiga pasi, ana receive, ana dribble, anapenyeza sehemu ngumu, anachukuja kwenye box, anafunga. Unajua zile playmaking na mtu ambaye si playmaking.
Yeah.
Mtu mwenye skills sana au huwa hana skills sana, lakini ana impact game moja kwa moja, ana impact game moja kwa moja. Hiyo ndio style yao. Na ni rahisi kuona namba za Ahoua zinaenda kwa juu kama alivyotoka kwa goli 12 assist 9.
Tofauti na mtu wa Chama kwenye magoli unaweza usione, utaona kwenye assist. That's the difference.
Mm.
Na Pacome unaweza usimdai assist, usimdai magoli mengi. Anaweza kufungia sita tu.
Mm.
Ila manne atakuwa amekufungia kwenye mechi ngumu ambayo mchezaji wako yoyote hawezi kuicheza.
Yeah. Yeah.
Mpira ukiupiga unagonga kwenye defense unarudi, lakini yeye akichukua anasema mimi napita hapa. Dribbling ya kwanza, ya pili, ya kiama anapiga shoot goli kama mechi ya Singida anaondoka.
Mm.
Mechi ya Al Ahly uliona alivyochomoa goli hapa kwenye kichaka, na kule Egypt alivyowachezesha mpira wa kazi, mechi za Medeama mbili zirudia alipofunga yale magoli, anapora mpira huku anaingia katikati, ana dribble ana dribble mpaka ana shoot goli.
Yeah. Mm. Yeah. Yeah. Mm.
Ila mechi kwa very tough, ilimhitaji mtu wa kuforce. Sasa huyo ndio Pacome.
Yeah.
Kwa hiyo ukisema ukae umwangalie bwana ana magoli 20, ana assist 10, hizo huwezi kuzipata.
Mm.
Ila thamani ya magoli yake 6 atakayokupa, thamani ya assist zake 5 7 atakazokupa is quite bigger than maelezo ya kawaida, kwa sababu ana matter kwenye the most moment Pacome Zouzoua. Kwa hiyo watu wamezoea kujadili namba, lakini ukiangalia game hivi unaweza usimuone Pacome. Ukimwangalia Pacome utaiona game kwa ukubwa wake.
Yeah. Yeah. Sure.
Kwa that's how people are. Style of playing ya Chama na Ahoua ni tofauti.